Nataka niwaambie wajumbe, leo hii mkipewa majimbo kasimamieni, mtazitoa. Mtazitoa kwa njia moja au nyingine, mtazitoa. Kwa sababu kuna nyinyi kutoa, kuna wajumbe kuzitaka. Kwa hiyo hapo kuna kazi kubwa ya kufanya. Tufunge mioyo ya wajumbe, tufunge mioyo ya watoaji. Na nini kiwepo hapo ili hiyo rushwa, kwa sababu lazima kuna factors zinazowafanya watu wakanyoshe mkono. Ni zipi? Na tunazifanyia kazi vipi? Tunaziondoaje? Tunazipunguza vipi? Nataka niwaambie hata leo nikisema wajumbe wangu hapa, hebu kasimamieni majimbo haya, mtakwenda na mtatoa. Kwa suala hili tumelikemea, tumelikemea, tumelikemea. Lakini kila uchaguzi unaosema huu labda rushwa itapungua, ndio unakuja unapata kesi ambazo hazisemeki. Wengine mpaka kwenye viklipu vinarushwa. Mie nawajua nilowapa, usiniambie sijatoa, mie hivyo. Kwa hiyo hili dude hili si kwa serikali, si kwa vyama vya siasa, si kwa, yani ni tatizo letu Tanzania. Tumepunguza kwa kiasi kikubwa kwa ripoti za ulimwengu, lakini hii ya ndani hii tunayozungumza bado kuna kazi ya kufanya. Kwa hiyo nendeni chemsheni kichwa, muidentify causes, sababu kwa nini na zinaondokaje, zinapunguzwaje ili mikono isikunjuke kiasi hicho. Kwa hiyo hili la rushwa wala huwezi kumtuka nalo mtu mmoja, ni letu wote. Twendeni tukalifanyieni kazi, chaguzi zetu ziende vizuri. Sijui kama tunaweza kufanya 100% sufuri flat hivyo, lakini tukianza kupunguza ndio tunaelekea huko kwenye hivyo. Vinginevyo wasokitu hawataingia kwenye nafasi zozote zile. Ruzuku hili hata sasa kulitolea ufafanuzi, kalifanyieni kazi, mje mtuambie, kwa sababu nikisema hapa leo ndiyo pesa naitoa wapi? Naitoa wapi? Sina pa kuitoa. Kwa twendeni tukachemshe wote vichwa, tunafanya vipi mpaka kila chama. Lakini wakati mwingine unaposema sawa, sasa kila chama cha siasa kitapata ruzuku, tutakuwa kama Lesotho. Kila baada ya siku mbili chama cha siasa kimeundwa, watu wanataka ruzuku. Watu wanataka ruzuku. Kila siku tatu chama cha siasa kinakuwa registered, watu wanataka ruzuku. Hiyo haitawezekana. Kwa hiyo hivyo vinavyojiendesha vinajiendeshaje? Unapounda chama cha siasa umejipimaje? Utakiendeshaje? Unategemea serikali kuendesha chama chako cha siasa? No. Ni chama chenu cha siasa, mmejiunda. Sisi ideology yetu ni hii, twendeni tujiunde, tutaendesha chama chetu kwa misingi hii. Ruzuku sawa ipo kwa wale ambao kweli wanafanya kazi, wako bungeni, wanachapa kazi, wanakwenda, wanasema, wanafanyaje. Wale unawapa ruzuku waende wakajipange kufanya zaidi. Lakini je, hivi vingine tuviue? Kwa hiyo na kuachieni, kachemsheni kichwa, tuone tunafanya nini kwenye vyama vya siasa na ruzuku. Oh, tume huru hizo na nini? Mtatuletea mapendekezo. Tume huru manake nini? Iweje? Lakini angalieni na mifano ya walokuwa na tume huru. Je, hawana migogoro ya kisiasa? The so called tume huru. Kwa mfano majirani zetu wanazo the so called tume huru, lakini zinaendeshwaje? Hawana migogoro, hawatangazi matokeo wakakimbia nchi kabisa. Si hutangaza matokeo kisha wakakimbia? Nendeni nchi mbalimbali zenye hizo zinazoitwa tume huru, angalieni yanaendaje. Lakini tunaposema tume huru tunafuata nini hasa huko kwenye tume huru? Kitu gani ambacho kinatupa kiu tunahisi tutakipata kwenye tume huru huko? Na definition hasa ya tume huru ni nini hasa? Maboresho ya sheria na kanuni za uchaguzi, sawa, mtatuambia vipengele gani vinauma, tutajadili kwa pamoja tuone. Kwa pengine inawezekana tukifanya maboresho huku, wala lile kelele la katiba huko na mengine yote yatakayofanywa huku, pengine ile kelele la katiba huko likaishia, kwa sababu zile kiu za watu wanapotaka katiba ibadilishwe ilishafanyiwa kazi huko. Kwa hiyo twendeni tukakaeni, tujipange, tuyachambue kwa undani.
Kama mtaona kuna haja ya kuongeza watu wataalamu zaidi, sio permanent members, mna opt, wanakuja wanakusaidieni, wanatoka, sio mbaya pia. Kwa sababu tunajenga letu, si ndio? Tunajenga letu litatumika kitaifa. Kwa hiyo, lakini mnavyofanya hivyo tuwasiliane kwanza. Mwenye shamba aulizwe kwanza. Nazi zikodishwe zisikodishwe. Sio tu umepewa dhamana ya shamba basi unasema minazi yote nakodisha, mikishokisho hii hapa ichumwe ikauzwe. Mwenye shamba aulizwe kwanza. Okay, maboresho, baraza kutofanya vikao mara kwa mara, tatizo la budget tutalishughulikia, lakini kama kuna mengine mtaya identify. Kama mtungi kachoka au nini mtaniambia. Maboresho ya utendaji bora kwenye baraza la vyama vya siasa. Okay. Ushiriki wa wanawake ni vizuri mmeliona na sisi tumeliona, lakini angalau mimi chama changu najikongoja. Chama changu najikongoja. Ndani huko nimetoa vijinafasi nafasi tele tena kwa makundi, wanawake haya ingieni, sijui wenye ulemavu ingieni, vijana wanawake ingieni, sijui wanawake wafanya kazi ingieni, wanawake wenye taaluma ingieni. Nimecreate vijinafasi nafasi huko, kwa hiyo wengi kwangu wapo. Lakini vingine huko vya kina Fatma Habibu Abdul nani, Fatma Fereji huko wala hakuna huko. Kwa Zitto sijui kukoje. Kwa Zitto kwenye hata ngome yenyewe imepanguka. Sasa kuna kazi kubwa kweli kufanya wanawake wasimame vizuri kwenye vyama vya siasa. Kwa hiyo nendeni mkalisimamie, ni muhimu. Ni muhimu sana. Kalisimamieni. Ngome zilikopanguka zijengwe. Wapi huko sijui kumefanywaje kutengenezwe. Kuendwe hivyo. Lakini jengine kwa wanawake, tusililie tu nafasi za kuingia. Tujue na wajibu wetu pia tunapoingia. Wajibu wetu ni nini? Kama wanawake, lolote linalotokea kwenye nchi, sisi ndio wa kwanza kuumia na watoto wetu. Wa kwanza kuumia ni sisi na watoto wetu. Mimi nakumbuka pale kwetu Zanzibar, yakipigwa mabomu ya machozi Michenzani, wanaume wote kwenye maflati hawamo. Wanawake wamevimba macho hivi na watoto wao, mimoshi ile inakwenda kuwavimbisha macho. Hawana pa kukimbilia, hawana pa kwenda. Wanaume aliyekwenda Kinyasini, aliyekwenda Makunduchi, sijui aliyekwenda wapi, wanajifanya wana kazi huko, uongo tu, wanakimbia mabomu. Lakini wanawake ndo tunaumia. Kwa hiyo kuingiza wanawake ndani ya vyama vya siasa muhimu sana, kwa sababu sisi ndo tuna ajenda za kuzisimamia, lakini na elimu tunaingia kufanyaje? Sababu uzoefu wetu sasa hivi watu wanang'ang'ana kuingia kwenye nafasi hizo, basi tunaweka ingia kwenye nafasi kaonekana na yeye yupo, na kama kuna kijiposho, kuna kimshahara, na sisi tumefika. Lakini ukimuuliza anafanya kazi gani huko ndani. Kwa hiyo tusimamie quality ya wanaoingia, kuingiaji kwanza, lakini quality ya wanaoingia na kazi yao na uelewa wa kazi yao huko wanakokwenda, wanakwenda kufanya kazi gani. Sio tu kusukumana huko na kuingizana, lakini wanakwenda kufanya kazi gani. Tuna mambo mengi sana ya kuzungumza kwenye hili taifa kwa faida yetu na taifa kwa ujumla, lakini kila siku mashaka yako pale pale. Na ndio maana kila ninapokwenda wakinipigia kelele za udhalilishwaji wa watoto na wanawake, naambia jamani, ndugu zangu, kama hatuitaki hii ajenda wanawake tungesimama. Kama hamjasimama mnayataka. Kama hamyataki simameni mtuambie kwamba tumechoshwa na haya. Hebu simameni wanawake mseme. Kwa hiyo wajue wanawake wanaingia kwenye hizi nafasi kwa kufata kitu gani hasa. Sio tu kwenda kwenye nafasi. Nitakupeni mfano mmoja kule kwetu mkoani kwangu haswa. Nafasi za wanawake, nafasi za wanawake, mtu mmoja kapambana kapambana, alipoingia anasema afadhali na mimi sasa nitapata kununua madhahabu nijipambe. Ni true story. Yaani anayoendea huko hakuna. Zungumzeni huko ajenda zenu, semeni sasa twendeni kwa wananchi tupeleke haya tuliyozungumza. Hakuna. Hakuna anaweza kwenda kuyapeleka. Lakini watu wapo tu, na mimi najipamba na mimi nipate pesa ya dhahabu. Hivyo. Kwa hiyo ajenda ya wanawake sawa, lakini tunakwendaje? Je, ajenda tunazielewa? Tunachoendea tunakielewa? Hicho sisi wanawake tusimame na tukisimamie.
Oh, ho, ho, ho. Wanawake wanawaka.